Miongoni wa wenye viti ambao walikuwa ni washauri wangu, Juma alikuwa mshauri wangu namba moja, na alikuwa ni sehemu ya kazi zangu ninazozifanya. Alikuwa ni mtu mwenye kufuatilia kila jambo. Ametuona tunakuwa tumeishi. Sasa mimi nilikuwa nikitoka shule naingilia mlango huu hapa kwa mama Mwanaisha, natokea mlango wa hapo naingia kwa mama Juma, natokea mlango huu naingia hapo kwa mama Aiba, natokea nyuma, alafu nakwenda kwa Binti Kaima pale Miaritani. Kwa hiyo ni maisha ambayo tulikuwa tunayaishi, tulimzoea sana, ni ndugu yetu. Lakini kubwa kabisa ambalo limetupa uchungu, siku ile ya ajali, wakati anapata ajali alitoka kwa mwenyekiti mwenzake kaka yangu Idabu, sijui kama yupo hapa. Walikwenda kwa ajili ya kushughulikia ule mgogoro. Kuna mama mmoja, wamama wawili walilalamika kwenye mkutano wangu wa stendi kwamba wamedhulumiwa maeneo yao. Dada mmoja akaongea kwa uchungu sana, mashamba yangu yamechukuliwa, natishiwa na viongozi, wamedhulumu mashamba yetu. Sasa mimi kama kiongozi wao nikatoa maelekezo kwa katibu wangu awachukue wenye viti wa serikali za mtaa miwili, Chemchem na Ubembeni, wafuatilie haki ya wale kina mama wawili, ambao jambo moja shekhe hapa kalisema, mtu ana mpaka wake, anataka ajenge mpaka kwenye mpaka wa mwenzake. Kwa hiyo hizo kesi zipo. Sasa wameshauriana na ndugu yangu Idabu, ameondoka na yule dada ambaye alilalamikia anatafuta haki yake, na ndo alipata ajali pamoja. Na nilipata wameniandikia message leo, yule naye kafanyiwa operation, kuna mishipa imeachiana. Kwa hiyo naye yuko Dar es Salaam anaendelea na matibabu. Kwa hiyo wakiwa wawili wakishughulikia utekelezaji wa maagizo ya mbunge juu ya kutafuta haki za wale kina mama, haya ndo yamemkuta. Kwa nasema kaka yangu amekufa ni kama mwanajeshi amefia vitani. Amefia vitani kwa sababu alikuwa anatekeleza kutafuta haki za wale kina mama ambao walikuwa wanahangaika. Huko anapokwenda tumwambie tu Allah amuhifadhi pale alipoishia yeye. Kufa kwa mwanajeshi sio kuisha kwa vita. Pale alipoishia yeye tutaondoka naye pale pale kuendelea kufuatilia haki za wale kina mama mpaka zitakapopatikana, kama ni haki zake, ili tumuenzi. Kwa hiyo tutaendelea kushughulika na hilo jambo. Atakayepokea kijiti tutamwelekeza aliishia wapi, alafu ataanzia pale pale mpaka tuone haki za wale watu zinapatikana. Kwa hili, kwa sababu amefia kazini, yatosha sisi kubaki kumwombea dua. Lakini naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa huduma ambazo zinaendelea kuboreka siku hadi siku. Kaka yetu Juma mpaka anafika hapa, wallahi mambo yake yamekuwa ni mepesi mno. Alipogongwa kule, ilitokea gari ya serikali ndio ilombeba ikamleta wapi? Hospitali. Ile gari Juma akapelekwa hospitali na yule dereva bado yuko hospitali, naye kalazwa. Nafikiri naye alipata ajali yuko kwa naye yuko kalazwa pale General. Ana matatizo ya kapata matatizo kwenye bega. Juma ameshughulikiwa hapa kwenye hospitali yetu, nyinyi ni mashahidi. Na wataalamu wakaona haya tuwapelekee wakubwa, wakamleta Dodoma. Amepokewa Dodoma, amehudumiwa vizuri sana. Kama mwakilishi wa wananchi, ninawashukuru madaktari kuanzia wa kwetu hapa mpaka wale wa Dodoma. Juma amefia ICU. Odini alikaa kidogo sana, akapelekwa ICU. Muda wote akawa yuko humo mpaka kifo kinamkuta. Lakini pale ICU kwenye chumba kulikuwa na wagonjwa wako taabani zaidi. Ukiingia kuongea na Juma unaongea naye vizuri kabisa, na ukiwaangalia majirani unasema mgonjwa wetu mzima kabisa huyu. Lakini katika wote Allah akaamua kumchukua nani? Kwa hiyo mipango yake ilikwisha kufanya nini? Kukamilika. Mpaka tunamtoa jana pale na ICU kumpeleka mochwari. Mambo yake yalienda vizuri, tukampeleka mochwari mpaka anafika hapa kwa wepesi kabisa. Tunamshukuru Dr. Mkanachi, leo hayupo hapa ni kwa sababu ya yuko Dodoma kwenye vikao. Niwaambieni tu, Juma kuacha kuwa Juma, yeye ni mwenyekiti wa serikali za mtaa, ana mamlaka kubwa mbili ambazo zinamsimamia.
Mamlaka namba moja ni Chama cha Mapinduzi. Kwa maana hiyo kilikuwa na uwezo wa kufanya vitu vyote ambavyo Juma alitakiwa vimfanyie, lakini kwa sababu chama kinajua kina wawakilishi wa bunge na walijua tuko pale hospitali, chama hatukisumbua na wao hawakupata shida. Mamlaka ya pili ni serikali yenyewe, kwa maana ya DC. Manake hawa wenye vitu ukitaka kuwatoa kwenye madaraka yao ni vitu viwili tu, Chama cha Mapinduzi kiseme kimnyang'anye kadi, ama DC akauche mkutano ambao kuna wananchi watafanya kumtoa. Kwa hiyo serikali na yenyewe ilikuwa inawajibika kwa Juma kwa gharama zozote. Tunaishukuru serikali. DC baada ya kupata habari ya msiba akashughulikia habari ya gari ya kumleta maiti. Mkuu wa mkoa akaamua kutupa Costa. Ndio hiyo iloleta watu. Nilitoa shukurani pale kwa DC apeleke mkuu wa mkoa, kwa sababu ni haki yao kufanya hivyo kwa Juma, kwa sababu ni kiongozi wa serikali, na walifanya hivyo. Na bahati nzuri taarifa zile kwamba wao watakuja na mafuta yao, huku tutawekea mafuta ya kufanya nini, kurudi wapi? Dodoma. Lakini pia nikawa nimetoa shukurani kwa mbunge wa Dodoma mjini Mavunde, ambaye na yeye alikuwa tayari kujitolea. Chama cha Mapinduzi Taifa, ambapo nyinyi mnaona misiba mingi, nikiwa nahitaji gari huwa nakimbilia CCM, kwa sababu huyu ni wa CCM tayari, walikuwa tayari chama kinataka kitupe kuruza kwa ajili ya kuleta mwili wa mwenyekiti. Sasa tulipopata Costa hatuna haja tena kuchukua. Kwa hiyo chama kiliwajibika kwa 100% na serikali kupitia mkuu wa wilaya naye aliwajibika kwa 100%. Gharama nyingine serikali yetu hii, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imerahisisha sana haya mambo. Hata gharama zenyewe za hospitali wala sio kubwa, tusitishane. Gharama za hospitali wala sio kubwa kihivyo za kusema tunaweza tukashindwa kufanya nini, kuzilipa. Na ndio maana tunamshukuru mwanaye aliyokuwepo akiendelea kumhudumia baba yake, lakini alikuwa na wajomba zake pale na watu wakiwa wanamhudumia, tukiwepo pamoja na sisi wawakilishi wa wananchi. Kulikuwa kila linalojitokeza hapo hapo tulimaliza hapo hapo, na ndio maana mwili tulipewa kwa wepesi kabisa.